Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kutanguliwa na darsa ya nyuma ambapo kwamba tulizungumzia al-i'rabu na tukafikiwa kuelezea kipande nusu, mwenyewe akisema mwenye Ajurumia, al-i'rabu huwa taghyiru awakhir al-kalimi liikhtilafi al-awamil ad-dakhilati alayha lafdhan au taqdira. Tukaeleza tukabakisha masala ya lafdhan au taqdira. Tumeeleza amil ni nini, na amil pana lafdhi na maanawi, zote hizo. Sasa leo ni katika kifungu pale aliposema lafdhan au taqdira. Baada kuwa kufahamu i'rabu ni kubadilisha mwisho wa vilma kutokamana na kusababishwa na vitendakazi vinaoingia katika vile vilma vinaosababisha zile hali za i'rabu kubadilika. Tukasema inawezekana ikawa kuna kitendakazi kinataka lile jina liingie dhamma au liwe mahali pa rafi, tuseme liingie dhamma, ikawa zingine na labda ni fi'li, lakini pana kitendakazi chataka ile fi'li iwe ni mansubu na zinginezo. Lakini tukasema kuwa huwa yale mabadiliko si kubadilishwa ile harufu ya mwisho, bali ni zile haraka ndo zabadilika. Na tukapigiwa mifano mingi ya jaa zaidun, raaitu zaidan, marartu bizaidin, kuona haraka ya dali ilivyobadilika, kuna zaidun, zaidan, zaidin. Na kilichobadilisha haraka hizi ni zile sababu, vile vitendakazi ambavyo kwamba viko, kwamba tukisema jaa zaidun ina maana ukisema hii jaa ni fi'li na yataka fa'il, na fa'il ni hu zaidun, na fa'il ni marfuu katika kanuni za kinahau. Oh, hii zaidi hapa ni marfuu, kwa hivyo itakuwa jaa zaidun hapa. Umefahamiana sio? Sasa raaitu zaidan vile vile, yani hii yataka maf'ulu, kwa hivyo zaidi ni maf'ulu, wal maf'ulu mansubun, wa marartu bi zaidi. Na tukatoa mfano wa fi'li vile vile ikawa ni yusafiru, lan yusafira, lam yusafir, fi'li ikawa imebadilika zile haraka. Sasa katika taarifa akasema lafdhan au taqdira, yani ile irabu inaweza kubadilika kule mwisho kilafdhi au takdir. Nini maana ya kilafdhi au takdir? Shurah wa vitabu vingine waeleza, na hapa pia ameeleza ya kuwa ile irabu ima unaweza kuitemka sawa, yani maanake hakuna maana, hakuna chenye kuzuia kuitemka ile haraka ya irabu, hakuna maana. Au pana kitu cha kuzuia kutemka ile haraka ya irabu. Sasa ikiwa hapana kitu kinachokuzuia kutemka ile haraka, haraka waitemka ya irabu na yaonekana pale, ile huitwa ni lafdhi. Mfano wake nikisema jaa Muhammadun, ama banaitu almasjida, amarartu bidarika. Hii jaa Muhammadun, dali katika Muhammad imeingia dhumma, waiona ile irabu ambayo kwamba ni adhamma, waiona, waitemka, talaffuz, waitemka. Kwa pale i'rabu ni lafdhi. Wakati nisema banaitu almasjida, ile dali nimeitia fataha na ile fatha waiona wewe. Kwa hivyo i'rabu pale ni lafdhi. Marartu bidarika, darika re nimeitia kasiri na waiona ile kasiri. Lakini pana wakati pana vilma fulani vikija katika sentensi na tarakibu za kinahau, zile irabu hazidhihiri kwa sababu ya vizuizi ambao kwamba huzuia ile irabu siweze kudhihiri. Japokuwa wewe wajua hapa ni marfuu, hapa ni mansubun, hapa ni majrurun, hapa ni majzumun, lakini pana vitu vazuia. Tumefahamiana? Sasa akasema wa'lam anna hadha at-taghayyura yanqasimu ila qismaini, jua Pana hako wa haya mabadiliko yenyewe, al-i'rab huwa taghyiru awakhir al-kalimi liikhtilafi al-awamil ad-dakhilati alayha lafdhan au taqdira. Asema yale mabadiliko yamegawanyika vigawanyo vile, lafdhiyun wa taqdiri. Pana mabadiliko ya kitemshi, waweza ukaona yale mabadiliko hapa imeingia dhamma, hapa fataha, hapa kasiri. Wa taqdiriyun, na pana mabadiliko ya kukadiria, pana kitu kimezuia, huwezi kutemka ile haraka. Fa amma al-lafdhiyu, angalia katika kitabu chako, fa amma al-lafdhiyu fahuwa ma la yamna'u min an-nutqi bihi mani'un. Ama i'rab ambao ni lafdhi ya kutemka ni ile ambayo kwamba ma la yamna'u min an-nutqi bihi mani'un, ni ile ambayo kwamba la yamna'u, haizuii, min an-nutqi bihi, kuitemka ile irabu ile, mani'un, kizuizi chochote, hapana kizuizi. Kama raaita fi harakati dali, kama ulivyoona katika haraka ya dali, min Muhammadin, katika kilima cha Muhammad, wa harakati rai, na haraka za re, min yusafir, katika kilima cha yusafir. Leo utarudi nyuma katika huu mfano, kuna jaa hadhara Muhammadun, haraka ya dali imeingia dhumma na waitemka. Raaitu Muhammadan, haraka ya dali ni fataha na waitemka. Marartu bi Muhammadin, haraka ya dali ni kasiri na waitemka. Yumkinuka talaffudhu bihi, waweza kuitemka. Atalaffudhu biha ay bil haraka. Hapo hapo ukija katika yusafiru Ibrahimu, haraka ya re waiona ni dhumma. Lan yusafira Ibrahimu, haraka ya re ni fataha na waiona waitemka. Walam yusafir Ibrahimu, haraka ya re ni sakna na waiona waitemka. Tamam. Wa amma taqdiriyu, ama ya takdiri. Sasa hii ambayo kwamba waiona haraka waiweza kuitemka, hakuna kitu kinachokuzuilia, hii inaitwa lafdhi. Sasa wa amma taqdiriyu, ama i'rabu ambayo kwamba ya takdiri, fahuwa ma yamna'u min at-talaffudhi bihi mani'un, ni ile ambayo kwamba huzuia min at-talaffudhi bihi, kutokamana na kuitemka kwake, mani'un, kiziwizi maalumu. Kuna kiziwizi cha kuziwia usiweze kutemka ile haraka. Vizuizi ni sampuli tatu, walmawani'u thalathatun, vizuizi viko sampuli tatu. Ima ni at-ta'adhuru, haimkiniki. At-ta'adhuru, kutomkinika. Pana baadhi ya watu kusema at-ta'adhuru hukwambia kwa udhuru, maana min dhuhuri at-ta'adhuru udhuru. Udhuru huondoka, udhuru huondoka. Mfano wake ni kama mfano useme mwanamke haswali. Kwa nini? Ana udhuru, yuko katika ada. Ule udhuru ukiondoka atafanya nini? Ataswali. Hapa katika hapa huwezi kusema at-ta'adhur ni udhuru. At-ta'adhur ni kutomkinika, haimkiniki. Leo ingekuwa ni udhuru, ingekuwa ule udhuru ukiondoka wewe wafanya nini? Watemka. Kwa hivyo at-ta'adhur, ta'adhara shay'u, yani ime kutomkinika, yani haimkiniki. Sasa venye kuzuia ni vitu vitatu: min ta'adhurin au istithqalin, kuonea uzito. Waarabu wameona ni uzito, na hii ni mipango ya Waarabu wenyewe, kanuni za elimu yao hizi, elimu za sarfa nini, umeona. Au munasabatin, au munasaba, tutaelezewa zote ni vipi. Asema taqulu, utasema yad'u alfata walqadhi wa ghulami. Kwa hivyo kizuizi cha kwanza ni ataadhur. Nini taadhur? Mahali gani utafahamu hapa ni taadhur? Kilichozuia hii irabu kudhihiri ni taadhur. Ni wakati inapokuja alifu. Ukiona mahali kumeandikwa kwa alifu, mwisho wa kilima ni alifu, nyuma ile alifu ni fataha, au mwisho wa kilima ni ye, nyuma ile ye ni fataha, ujue hii ni taadhur, iwe ni fiili iwe ni ismu. Kama mfano alfata. Alfata ukiandika waandika alif na lamu fai te ye, kuna ye pale waandika sio te, waitia fataha. Kwa hivyo harfu ya mwisho ni ye, kisha nyuma yake ni te yenye fataha. Na tumesema ukiona ye mwisho kilima nyuma kuna fataha, wewe ujue ni taadhur pale. Kwa hivyo alfata wewe ujue ni taadhur. Kwa hivyo ukiona kilima mwisho kimemalizika na ye, nyuma yake ni fataha, ujue ni taadhur. Shika hiyo kaida popote utakapoona. Au ukaona kilima kimemalizika na alifu, Imeandikwa kwa alifu, mfano ile al-alif ile nyuma ni fataha, ujue ni taadhur irabu yake, usipate shida. Majrur wala fataha dhamm wa alamatu jarrihi wa bi kasratun muqaddaratun man'a min dhuhuri at-ta'adhur. Madamu ushaona alifu au ye nyuma fataha. Tumefahamiana? Kama mfano yad'u al-fata, umeona ye kisha nyuma fataha. Tumefahamiana? Walqadhi wa ghulami. At-ta'adhur tumefahamu. Istithqal, athiqal, kwa vitabu vingine utaona imeandikwa athiqal, uzito. Ni wakati gani? Wakati unapokiona kilma kimemalizika kwa wau, mfano fi'li imemalizika kwa wau, nyuma dhamma, wau nyuma dhamma, au ye nyuma kasiri. Sikiza vizuri, wau nyuma dhamma au ye nyuma yake kasiri. Mfano yad'u, yanmu, yanju. Hizi fi'li zote utaziona zimemalizika na wau, nyuma ni dhamma. Wao ukizurubu usipate shida. Fi'lun mudhari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi si dhamma, sio dhammatun muqaddaratun ala akhirih mana min dhuhuriha athiqalu. Bas ukishaona wau nyuma dhamma, na alqadhi ye nyuma kasiri, utajua ni athiqal. Lao hapa yad'u alfata, tukianza kuribu fata ni ta'adhur kwa sababu ye nyuma fataha. Yad'u ni fi'lu mudhari' marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih mana min dhuhuriha athiqalu. Kwa nini nisema athiqalu? Kwa sababu hapa pana wau nyuma pana dhamma. Oh, wau nyuma dhamma, thiqal. Haya, alfata ni fa'il, fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu almuqaddara mana min dhuhuriha at-ta'adhur. Mbona umesema ta'adhur? Kwa sababu ni ye nyuma fataha. Tumesema ye nyuma fataha au alifu nyuma fataha, ujue ni ta'adhur. Wau nyuma dhamma au ye nyuma kasiri ni thiqal. Shika hiyo kaida tu nyepesi tu, haitokushinda sehemu yoyote kuribu. Utajua hapa ni taadhur, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Wa ghulami, kwa hivyo alqadhi pia ni fa'il, ni ma'tuf ya alfata, wal ma'tuf ala almarfu'i marfu'un, lakini alamatu raf'ihi الضمة المقدرة منع من ظهورها الثقل. Alqadhi hizi hazidhihiri irabu zake, hakuna yad'u alfatayu walqadhiyu, hakuna. Pana kizuizi kimezuia ile haraka isidhihiri. Wa ghulami, hapa ni ghulamun, lakini utakusema mtoto wangu, kichwana changu. Tumefahamiana sio? Sema ghulami, utasema ghulami pia ni maatufu ya huku. Walmatufu ala almarfu'i marfu'un wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu almuqaddaratu man'a min dhuhuriha ishtighalu almahalli biharakati almunasaba. Harakatu almunasaba, almunasaba nini? Ni wakati lile jina linapoingia ye ya mutakallim. Wewe mfano kitabun ni kitabu, sio? Hadha kitabun, hichi ni kitabu. Hii kitabu na hapa ni khabarul mubtada, ni marfu'un. Twaiona dhamma, tuione, twaweza kuitamka, twaweza. Hadha kitabun, hali tanbihi, dha ismu lishara mabni ala sukuni fi mahali raf'i mubtadaun, sio? Kitabun ni khabarul mubtada marfu' wa alamatu raf'i dhammatun dhahiratun fi akhirih. Kitabun be wana dhamma ile, sawa? Lakini nikitaka kusema kitabu changu, irabu itabadilika, si irabu tena lafdhi tena, ni hiyo hiyo mubtada na khabari, lakini irabu haidhihiri tena katika be, haraka ya irabu. Utasema hadha kitabi, hichi ni kitabu changu, ni mubtada na khabari. Kuribu taribu vipi? Irabu imebadilika, si lafdhi tena, hapa ni takdiriyun. Kitabi ni khabaru almubtada marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala ma qabla ya'i almutakallimi mana min dhuhuriha harakatu almunasaba. Khalas. Ama wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu almuqaddaratu man'a min dhuhuriha almunasaba, ama harakatu almunasaba. Khalas. Kwa hivyo pana taadhur, pana istithqal ama thiqal, pana na munasaba. Munasaba ni lile jina likitegemezwa kwangu, mfano kwa yaul mutakallim. Tumsikie mwenye asemaje sasa. Fayad'u, hi yad'u alfata walqadhi wa ghulami, fayad'u marfu'un litajarrudihi min an-nasibi waljazimi, walfata marfu'un likaunihi fa'ilan, si ni fa'ili, Ni marfuu. Walqadhi wa ghulami ni marfuani, pia hizi ni marfuu, liannahuma matufani ala alfa'il almarfu, ametufishwa kwa fa'il alfata. Walakin dhammata la tadhharu fi awakhiri hadhihi alkalimat, lakini dhumma hazidhihiri. Kwa nini zisidhihiri? Litaadhuriha, kwa sababu haimkiniki taadhur fi lfata, katika kilima cha alfata, wa thiqaliha, na kuwa ni uzito athiqal fi yad'u, katika yad'u, wa fi alqadhi, katika alqadhi, wa liajli munasabati ya almutakallim almunasaba man'a min dhuhuriha harakatu almunasaba fi ghulami fatakunu dhammatu, sawa, ile dhumma itakuwa muqaddaratan, yenye kukadiriwa ala akhiri alkalimati, juu ya mwisho wa kilma. Manaa min dhuhuriha taadhuru, kilichoziwia kudhihiri ni ataadhuru, kutomkinika katika alfata, au thiqalu, uzito katika yad'u na alqadhi, au ishtighalu almahalli biharakati almunasaba, au ile mahali ya irabu kushughulika na haraka yenye kunasibiana nao. Kwa nini iitwa hivyo? Kwa sababu yeye hainasibiani isipokuwa na kasiri. Alikuwa hadha kitabui, kitabui, sa yeye achukua na kasiri, ile haraka ikashughulika hapa, ikawa yafuata ile munasaba, ikasema hadha kitabi. Watakulu, na utasema lan yardha, mahali pa rafi tumemaliza. Lan yardha alfata walqadhi wa ghulami, mahali pa nasbi angalia. Wataqulu inna alfata wa ghulami lafaizani, wataqulu marartu bilfata wa ghulami walqadhi. Sikiza vizuri mifano hii. Lan yardha, tumefahamia yardha hapa ni fi'lu mudhari', lakini ni mansubu kwa sababu ya lan, sababu wewe wajua lan ni harfu nasbi, sio wa nafyin wa istiqbalin. Sasa yardha ni fi'lu mudhari'un mansubun wa alamatu nasbihi ni fathatun, waitamka fatha, la huwezi kuitamka. Kisha yardha imemalizika na nini? Na ye, nyuma yake pana fataha. Oho, ikiwa ni ye nyuma ni fataha, huwa ni nini hapa kilichozuia? Kama utakumbuka nimekwambia ye nyuma fataha ni taadhur. Kwa hivyo yardha ni fi'lun mudhari'un mansubun wa alamatu rasbihi fathatun muqaddaratu, alfathatu almuqaddaratu ala akhirih man'a min dhuhuri at-ta'adhur. Basi irabu fupi tu, ama ala alif almaqsura vyovyote utakavyo irabu, lakini adhammatu almuqaddaratu wa alamatu nasbihi alfathatu almuqaddaratu, afwan. Yardha fi'lun mudhari'un mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu almuqaddaratu man'a min dhuhuri at-ta'adhur. Kesi imeisha. Mfahamiana? Alfata lan yardha alfata, sawa, ndo fa'il, walqadhi wa ghulami, sawa. Inna alfata, inna ni harfu tawkidin wa nasb, alfata ni ismu inna mansubun, lakini fataha haidhihiri kwa sababu taadhur, sio? Hakuna inna alfata ya inna alfata. Wa ghulami pia inna ghulami, mfano sema inna ghulami, inna harfu tawkidin wa nasb, tansibu lisma wa tarfa'u alkhabara. Ghulami ni ismu inna mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu almuqaddaratu man'a min dhuhuriha ishtighalu almahalli biharakati almunasaba. Khalas. La faizani, hii ni khabari. Wataqulu marartu bilfata, angalia kilima cha alfata kimekuja kila mahali, mahali pa rafi, mahali pa nasbi, mahali pa jari, lakini irabu haidhihiri. Marartu bilfata, alfata ni majruru kwa be, sio? Lakini husemi marartu bilfatayi, haiwezi kudhihiri irabu kwa sababu taadhur, pana mani. Kwa hivyo itakuwa alfata majruru bilbai wa alamatu jarrihi alkasratu almuqaddaratu man'a min dhuhuriha at-ta'adhuru. Wa ghulami namna ni hiyo hiyo, harakatul munasaba. Walqadhi man'a min dhuhuriha istithqalu. Akasema fama kana akhiruhu alifan, chochote ambacho kwamba mwisho wake ni alifu, lazimatan tuqaddaru alayhi jami'u alharakati lita'dhur. Alifu ambayo kwamba haibadiliki, imelazimu la alifu haibadiliki kabisa, hukadiriwa haraka zote. Nisikize vizuri. Mfano alfata, kilma cha alfata haraka zote za irabu hukadiriwa, haina mahali udhihiri irabu hata mahali moja. Shika ni kanuni hiyo. Huwezi kukuta kilma cha alfata na mfano wake ambao kwamba mwisho wake ni alif lazima, Ama alif almaksura wenyewe waiita. Na mfano wake hizo haidhihiri hata sehemu moja, si pa rafi, si pa jari, si pa nasbi, haidhihiri hata sehemu moja. Usipate shida, ukiona mahali wewe ujue hii hapa ni taadhur tu. Sasa utajua wewe ni mansubu, ni marfuu, utategemea na ile hali iliyoko. Wayusamma lismu almuntahi bil alifi maksuran, lile jina huitwa maksur al alif. Ndio ukaona katika irabu nyingine utasikia dhammatu almuqaddaratu ala alif almaksurati mana min dhuhuri at-ta'dhur. Hivyo mithlu, mfano alfata, alasa, alhija, arraha, arridha, zote vilma hivi na mfano wake hakuna sehemu hata moja irabu yake huwa ni dhahiri, yani ni irabu, yani ni lafdhi. Hakuna pali pa rafi ni mana min dhuhuriha ta'dhur, dhammatun muqaddara. Mahali pa nasbi ni fathatun muqaddara, mana min dhuhuriha ta'dhur. Mahali pa jarri ni hivyo hivyo. Tumefahamiana sio? Wama kana akhiruhu yaan lazimatan tuqaddaru alayhi dhammatu wal kasratu. Sikia kaida vizuri. Na kilma ambacho kwamba mwisho wake ni ye yenye kulazimu ye ambayo haibadiliki, tuqaddaru adhammatu alayhi, dhumma hukadiriwa, wal kasratu na kasiri. Hapa utapata oho, kumbe nimefahamu. Ikiwa ni taadhur haraka zote hukadiriwa. Ikiwa kilma ni istithqali, oh, kuna baadhi kuna haraka moja haikadiriwi, hudhihiri. Kilma chochote cha athiqalu huwa ni dhumma ndo muqaddara na kasiri muqaddara, mahali pa fataha hudhihiri kama kawaida. Kwa hivyo utapata tofauti, naweza kusema jaa alfata, raaitu alfata, marartu bilfata, hata mahali moja haidhihiri, kwa sababu taadhur kilima kama hichi hakidhihiri hata sehemu moja. Lakini ukija kupambana na feli kama ismu kama alqadhi, oh, hii mwisho wake ni ye, nyuma yake ni kasiri. Sasa ni vipi? Oh, hii utakadiria katika dhumma na kasiri, lakini fataha mahali pa nasbi itadhihiri kama kawaida. Vipi? Utasema jaa alqadhi marfuu ala matrafi dhammatun muqaddara, kweli katika rafi itakadiriwa. Marartu bilqadhi, katika jari kasra pia itakadiriwa. Raaitu, sisemi alqadhi, katika nasbi itadhihiri haraka. Raaitu alqadhiya, raaitu alqadhiya. Wama kana akhiruhu yaan lazimatan tuqaddaru alayhi dhammatu walkasratu lithiqali. Taadhur haraka zote hukadiriwa. Thiqal nasbi hudhihiri, lakini parafi na pajari hukadiriwa. Shika kaida. Wayusamma lismu almuntahi bilyai manqusan, lile jina huitwa manqusan. Watadhhar alayhi alfathatu, fataha hudhihiri likhifatiha, kwa sababu fataha ni nyepesi. Nahwu alqadhi, addai, alghazi, assai, alati, arrami. Tumefahamana? Ndio maana utasema yad'u, utaribu fi'lu mudhari' marfu' ala matrafihi adhammatu almuqaddaratu mana min dhuhuriha athiqalu, yad'u. Lakini ukitia lan utaona lan yad'uwa. Mbona yadhihiri? Tumesema thiqal hukadiriwa dhumma na kasiri, lakini mahali pa nasbi fataha hudhihiri fataha. Yashtari, fi'lu mudhari' marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu almuqaddaratu maana min dhuhuri athiqalu, yashri ama yashtari. Ikiingia lan mahali pa nasbi, lan yashtariya, itadhihiri. Katika thiqal hukadiriwa dhamma na kasiri kasra, lakini nasbi hudhihiri. Katika taadhur hukadiriwa haraka zote tatu. Wama kana mudhafan ila yai almutakallim, ambapo kwamba imetegemezwa kwa ya almutakallim, tuqaddaru alayhi alharakatu kulluha lilmunasaba, haraka zote hukadiriwa kama mfano wa ataadhur. Kwa hivyo tumepata zenye kuziwia ni ngapi? Tatu: taadhur, thiqal, munasaba. Taadhur haraka zote tatu, dhumma, fataha, kasiri, zote hukadiriwa. Thiqal hukadiriwa dhumma na kasiri, mahali pa fataha hudhihiri fataha. Munasaba ambao kwamba ni ambao kwamba imetegemezwa na ya ulmutakallimi hukadiriwa haraka zote kama taadhur.
Tuqaddaru alayhi alharakatu kulluha lilmunasaba, nahu ghulami, kitabi, sadiqi, abi, ustadhi, zote ikiwa mahali pa rafi dhamma ni muqaddara, mahali pa nasbi fatha ni muqaddara, ikiwa mahali pa jarri kasra ni muqaddara. Wallahu wa rasuluhu a'lam.